Hii ndivyo hali halisi ilivyo katika mji wa Lamadi. Shughuli zote za kiuchumi katika mji huu, ambapo ni mji mkubwa kwa shughuli nyingi za kiuchumi, kwa sasa zimesimama takriban kama masaa 4 hivi yanaelekea masaa 5 toka saa 3 asubuhi mpaka mida hii saa 8. Wananchi wa hapa waliweza kuandamana wakidai kuna mashinikizo ambayo walikuwa wanadai uwepo wa matukio ya watoto kupotea. Kwa hiyo wananchi waliandamana kuelekea katika kituo cha polisi kilichopo hapa katika mji huu wa Lamadi, na bahati nzuri kuja katika kituo hiki cha Lamadi, lakini baadaye jeshi la polisi na askari waliweza kufika hapa na kuweza kutuliza ghasia, lakini wananchi wa hapa walikuwa wakirusha mawe, wakizuia magari ya abiria, magari mbalimbali yasiweze kupita katika barabara hii kuu ya Mwanza Lamadi Musoma. Kwa sasa shughuli zimesimama kama ambavyo nimeeleza huko mwanzo, na hamna kinachoendelea. Viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi, serikali ya wilaya na mkoa wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama unaweza kurejea kwenye eneo hili. Global TV tuko katika eneo la tukio tukiendelea kukujuza yale yote ambayo yanaendelea katika mji huu wa Lamadi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.